Mtazamaji wa BMTV Tanzania, katika vitu mimi napitia katika ukurasa wa Instagram na hapa ni katika ukurasa Barbara, CEO wa Simba Sports Club, katika ile hali ngumu ya kuagana klabu yake Simba Sports, ameachia ujumbe ambao ameandika kidogo kama unatia simanzi hivi. Anasema moja ya sehemu ngumu ya kuondoka Simba ni kuaga watu wazuri ndani ya management team. Popote ninapoenda, chochote nitakachokufuata, fahamu B is one phone call away. Yani anawaambia atakapokwenda, atakapokuwa, basi wasiache kumpigia simu kwani ni marafiki. Unafahamu kwamba Barbara aliandika ujumbe wa kuagana na Simba Sports akiwa anapisha mkutano mkuu, lakini amesema atakaa pembeni kuachia kwamba ule mkutano utakaofanyika kuchagua viongozi wapya. Wana Simba wengi waliumizwa, wengine walikomenti komenti mbalimbali hapa BMTV Tanzania, lakini katika ukurasa leo basi ameachia ujumbe huo. Sisi BMTV Tanzania tumekuletea hiyo, tumekupitisha kidogo. Nafikiri nao pia unayo maoni ya kutuambia umeguswa na kipi. Andika hapo chini, comment, like, lakini subscribe iwe mwanafamilia bora kabisa BMTV Tanzania. Bala hili lote linatoka huku Mwanza. Kumbuka tarehe 18 mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports akiwa analikwa na Geita Gold. Unakumbuka ni mchezo wa kisasi kwa upande wa Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba. Pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Geita alichezea magoli 3-0 dhidi ya Simba, lakini hapa Kirumba atajibu vipi? Atakuja vipi? Je, Simba Sports atalipa kisasi? Lakini Ahmed Ally amefurahi kwamba katika mchezo huo watamkosa, atakosekana mchezo Saido Ntibazonkiza mchezaji wa Geita Gold kwa sababu ya kadi nyekundu, lakini Ahmed amefurahi. Lengo letu sisi ni hapo katika habari ya Barbara. Yeye ameaga. Wewe pia umejisikiaje mwana Simba? Comment hapo, andika chochote, tutasoma, tutapita nacho. Jina langu ni David Felicia, lakini nyuma ya kamera hapo ni Salum Kaurata, mnyama huyo, videographer akiweka kila kitu sawa. Nikushukuru, nikutakie siku njema.